Hamna kitu kinatokea hivi hivi, everything happens for a reason. Kwa hiyo naomba muijue hiyo. Inaweza kuwa ni wake up call ya kukwambia kwamba uhame sasa. Sasa ili uhame inabidi utafute means za kuhama. Kila mtu anapenda maisha mazuri, lakini sasa inakuwaje sasa tunakaa katika maisha ambayo sio? Kwa hiyo ninachotaka ufahamu tu ni kwamba inawezekana kabisa maisha yako yakabadilika. Inategemea kichwani kwako umeweka nini. Kumbuka wakati tunazaliwa wote tulikuwa hatuwezi kujua hata wazazi wenyewe ni akina nani, hatukujua hata kujua kunyonya, hatukujua chochote. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinakwenda tunaanza kuelewa. Okay? Kwa hiyo ninachotaka nikukumbushe tu ni kwamba inawezekana kabisa maisha yako yakabadilika, lakini yote yanaanza na wewe mwenyewe. Sasa kama huamini kwamba maisha yako yanaweza kubadilika, sasa hilo ni tatizo lingine. Lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba it is possible maisha yako yakabadilika. Sasa kila mtu anajua alikotoka na kila mtu anajua alipo, lakini wengi wetu hatujui tunakokwenda. Kwa hiyo nikwambie wewe unaonisikiliza hapa sasa hivi, maisha yako yote unayoyataka yako mbele yanakusubiri. Hayo ya nyuma yaache, yamepita, huwezi kuyabadilisha. Huyu alikufanya hivi, si ilikuwa vile, huwezi kuyabadilisha. Sasa bahati mbaya nadhani tulio wengi tunakuwa na vitu vya nyuma sana, tunaenda navyo vichwani. Ningesoma, ningekuwa na umri mkubwa, Mungu amengenipa umri mdogo kidogo, ingekuwaje? Kwa hiyo cha msingi tu hapa ni kujaribu kuthubutu. Sasa unathubutu kwa lipi sasa? Kama mnavyofahamu, Watanzania wana juhudi sana za kuhangaika, wanafanya kila wanachoweza, lakini mwisho wa siku bado maisha hayaendi. Kwa mimi wewe unayenisikiliza hapa, nataka tu ujue kwamba leo inaweza ikawa is a brand new day kwako, ukaanza upya na bado ukaendelea. Sasa unaanza na mguu upi? Unaanza na mkono upi? Maana kila mtu yuko busy, lakini tuko busy kwa lipi sasa? Kwa ndio maana tumekutana hapa kujaribu kusaidiana na kuonyesha ni jinsi gani sasa maisha yetu yanaweza kaenda mbele. Wale ambao mnapenda kujifunza, hicho kitabu unachokiona hapo, ukiweza kukipata kipate, kitakusaidia kuweza kujua ni kitu gani unacho ambacho sisi wengine hatuna na Mungu kakupa wewe peke yako duniani. Wale mnaopenda kujifunza, nasema ukitafuta hicho kitabu kiweze kukusaidia kujipapasa kujua ni nini Mungu amekupa ambacho sisi hatukupewa. Kwa hiyo ni kitabu kikubwa kidogo, lakini kina vitu. Sasa tunaishi kwenye dunia, hatukai huko mbinguni Mwenyezi Mungu aliko, hatujui kama tutafika huko, hamna mtu amewahi kufika huko akarudi. Lakini ninachotaka kusema tu ni kwamba inawezekana kabisa, inawezekana kabisa tukabadilisha maisha yetu. Nimekupa vitu vya kuweza kukusaidia, viko vitabu vingi vya kusoma, lakini hicho tu peke yako ukikisoma unaweza ukajijua kabisa wewe ni nani na wapi una uwezo. Sasa ili tuweze kuelewana hapa, nimempata bwana mmoja hapa, mnamuona kwenye screen hapo, atazungumza kwa takriban dakika 10 hivi. Anajaribu kutueleza vitu ambavyo viko duniani sasa ambavyo wengine hatufahamu na tunaviona tu vinatokea, na baadaye tunasema inakuwaje, inakuwaje, inakuwaje. Kwa hiyo naomba upe attention, hata kama Kiingereza ni shida kidogo usipate tabu, ndio maana tupo sisi hapa tuweza kusaidiana na kuweza kukupa mrejesho ni nini alikuwa anakizungumza. Ndio maana mwanzo nikaomba kwamba upate sehemu ya kuandika uweze kuandika. Ni vizuri tukasikiliza from the horse's mouth. Kwa hiyo naomba mpe attention, maana mwisho wa kipindi mtakuwa na nafasi pia ya kuchip in na kuweza kuona ni jinsi gani tunaweza tukasaidia watu wengine nao wakaweza kujua ni nini kinaendelea duniani na ni kitu gani tufanye. Nimesema this is the Dreamers Night. Kwa hiyo tunakuwa challenged sote, tunakuwa challenged na kuweza kuona tuko wapi na tunaenda wapi. Naomba msikilize huyu bwana anazungumza nini.
And I want to take you on a tour of the future, and I'm probably going to terrify you with the speed and the scope of the change that is unfolding. And as I do so, ask yourself this message. How are you going to take these trends? Are you going to see these trends and see a threat? Or are you going to think like Chris suggested and think about opportunity? How are you going to turn the impossible into the possible? Let's think about what is happening in our world today. We are at a period of time in which there are multiple trends coming together. Artificial intelligence, augmented reality, sophisticated radar, self-driving cars. We have never lived in a period of time in which we have seen so many technologies come together all at once, which would help us to do The impossible. And there are people taking advantage of that. We have never lived in a period of time in which every single company, every single industry is becoming a software company. Think about what's happening with the emergence of GPS technology in cars, real-time monitoring of insurance activities, and we can underwrite policies in real time based upon real-time behavior. What happens here is the speed of change in insurance in every single industry is shifting from that industry to the speed of Silicon Valley, to the speed of technology companies, to the speed of companies like Apple and PayPal and Facebook, all of whom innovate extremely quickly. We're in a world in which increasingly the small can beat big. You think about what is happening in the credit card industry, where a little company called Square comes along with a little device that we can plug into our iPhone and suddenly can provide credit card service capability to organizations worldwide. And all of a sudden, Visa, MasterCard, American Express are caught extremely flat-footed by a small startup that can fundamentally change their industry. We are in a world in which Moore's Law is increasingly defining the innovation in entire industries. If you've seen one of these self-driving cars, and Uber will be appearing with their self-driving cars. We saw one in Pittsburgh a number of weeks ago. A little spinning top. It's called LiDAR, specialized form of radar, which helps the car to sense activities around it. The cost of LiDAR is collapsing. What was $75,000 just a couple of years ago is down to $250 or less, to $90, $5 just a few years out. What we are witnessing is that cost collapse that occurred with computer technology that led to a world in which we essentially carry around a supercomputer in our pocket. We are in a world in which disruption is occurring everywhere. I am spending so much time with so many industries who are trying to figure out what do we do in a world in which suddenly the rules no longer apply, in which suddenly the industry that I knew and loved is being subjected to dramatic change. I'm with a company in New York in a couple of weeks called Henry Schein. Henry Schein is in the business of selling products to veterinarians, to doctors, and to dentists. Healthy business, comfortable business, but all of a sudden, Amazon has decided that they can sell products to dentists, doctors, and veterinarians. And all of a sudden, the middleman in the middle is subjected with a future in which their role is being questioned and challenged and disrupted. Disruption is everywhere. We're in a world in which science is absolutely exponentiating. Self-driving cars, electric vehicles. The cost of lithium-ion batteries is collapsing at a furious pace. There are solutions on the horizon to a world in which we have been so carbon dependent. We're in a world in which attention spans are absolutely collapsing. Speaking at an auto insurance conference a couple of weeks ago out in Phoenix, I made the observation when somebody is buying a car, they're going onto the automotive dealer lot and they're looking at their phone, looking to underwrite the purchase of their vehicle and seek a loan. They expect to be able to do it in about 30 seconds. And then they're going to seek an insurance policy through their mobile device, and they expect to be able to do it in about 30 seconds. I was with Godiva Chocolates in Ghent, Belgium a couple of weeks ago talking about changes in the world of retail. It is said in the retail world that goldfish today have a longer attention span than your typical human because we are spending so much time in front of our mobile devices. When we go in a store, we are scanning some 12 feet of shelf space per second. Our attention spans are disappearing because of technology. We're in a world in which artificial intelligence is accelerating expectations for interaction. I was speaking at a credit union conference just last week and talking about the fact we already have a credit union in the U.S. who has put an Amazon Echo technology in place by which you can talk to your Amazon Echo home speaker. And you saw that Apple announced their equivalent yesterday, and you can do your financial transaction simply by talking to an AI assistant. We weren't talking about this 5 years ago. Nobody saw this coming, a world of instant interaction. We are in a world in which real-time data is providing real-time risk insight. Think about what happens with the world of the Internet of Things when we put all of these sensors in our home, and we can suddenly undertake risk assessments and challenge our actuarial assumptions as to what we are doing in risk because we now have real-time insight and can underwrite policies in real time. Imagine a world of insurance that is based upon the concept of using actuaries who look back in time in order to make underwriting decisions. And now imagine a world in which we've got remote blood pressure monitoring and other medical devices based on bioconnectivity, and we can underwrite insurance policies based on real time, with the reality of the medical tricorder increasingly becoming a part of our life. A world in which the 23rd century is suddenly invading the world of insurance. Imagine a world in which gamers, the young population, increasingly coming into our workplace, increasingly becoming a part of our workforce, increasingly becoming the individuals who we are trying to underwrite policies to. World of Warcraft, League of Legends, they held a live gaming challenge in a stadium in Los Angeles. 43 million kids around the world tuned in. And these are the individuals who are looking for insurance policies that are based on performance. We want to move up a level. We want to be rewarded instantly for good behavior. They are bringing the philosophy of gaming interaction into the world of insurance. Imagine a world in which distributed technologies are completely redefining industries. Think about what is happening in the world of energy. I've got a little bit of backyard solar, you've got a little bit of backyard wind. Hey, we shared music back in the Napster days. Why don't we share our energy and create our own little microgrid and increasingly opt out of the traditional energy grid? Distributed technologies which are changing entire industries. We live in a world in which there are big and bold thinkers who are taking advantage of these trends to fundamentally change everything around us. Genomic medicine changes everything. Increasingly, the healthcare system is transitioning to one in which, rather than fixing people after they're sick, we know what they're going to become sick with based upon their genetic profile, and we can re-architect the delivery of healthcare resources based upon that knowledge. I had my 23andMe mapping done, and before I read it, it double confirmed, do you really want to know if you are at risk, if you carry the gene for Alzheimer's and cystic? And I answered yes, and thankfully I'm not. But imagine a world in which everything changes, in which we can better understand the policies that we are underwriting. And yes, with this world come deep ethical, privacy, and other issues, and fascinating information. I discovered through the 23andMe testing that I carry the gene which is common to most high-speed sprinters. Look at me. And I was thrilled to hear David's observation that we're all Africans, because every time I was watching the Olympics and Usain Bolt was coming on TV, I was sort of there, hi, cuz, driving my family crazy. But think about a world in which big, bold thinking dominates our agenda. And think about a world in which everything changes because of the next generation. My sons are 22 and 24. They have never known a world without the internet. But look at this crowd. Let's ask a little question here in a show of hands. How many of you, the very first computer course you ever took involved learning COBOL, BASIC, or Fortran? This is how you identify the baby boomers in the room. We are the only generation in the history of mankind who ever met the punch card. Do not fold, spindle, or mutilate. We still don't know what spindle means. Nobody ever explained that to us. And do you know what happened to us baby boomers? We were in the workplace when technology arrived, and it wasn't pretty, it wasn't friendly, it wasn't fun, it wasn't easy to use. And so when it comes to all this fast-paced change, we feel a little battered and bruised. We have change management workshops to help us deal with change. The attitude that some of us adopt towards fast-paced trends in the future is found in an observation by Ogden Nash. Progress is great, but it's gone on way too long. Make it stop, make it slow down, make it go away. I don't want to have to deal with all this fast-paced change. But that's not going to happen. And one of the reasons for that is because the next generation is different. Here's a little cartoon that puts in perspective the unique period of time in which we find ourselves today. See, Dad, what you've got to do is you've got to, load the disk. Then you're going to transfer the file to here. And then you are going to double-click to open. So what is happening in this scenario is we have a child walking his father through, step by step, how to install a piece of software on the family home computer. And the last frame really puts in perspective the unique period of time in which we find ourselves today. See, Dad, that's how you install an internet porn filter.
There's something weird about this. And Dad's going to leave the room. The kid's just going to uninstall the filter. The thing is, because of who we are, because of the period of time in which we grew up, because of the fact we are the only generation in the history of mankind who will ever have used MS-DOS, we don't necessarily like change. We struggle with change. We like to do this week what we did the week before. And we all know that quote by Einstein. Einstein. If you keep doing the same thing over and over and over again, expect a different result each time. Well, that's how we can define insanity. We cling to routine. We are creatures of habit. There's nothing wrong with that because there is no other generation in the history of mankind who will ever go through what we went through with technology. My great-grandparents never had to deal with this stuff. My sons have never known a world without the internet. They've never known a world for the last 15 years in which they haven't had a mobile device at their hands by which they can access the whole of human knowledge. Well, we are so unique in who we are and what we do. And the thing is, they are different when it comes to change. They thrive in innovation. They thrive on ideas. They thrive on challenges. They've never been held back by the barriers that come with fast-paced change, because fast-paced change has been a part of their life from day one. Think about the force that they are. 1 out of 2 people in the world today is under the age of 25. We know they're wired. We know they're collaborative. We know they're change-oriented. And we know that they are coming into industries and saying, we can do it fundamentally different. We are going to change things up. They are going to accelerate things even faster. And think about how unique they are. Think about how unique this generation is. They don't have a job for life. They freelance. They know they are coming into an economy in which the chance of a job for life is a quaint concept from the olden days. Their banking is mobile. Have you ever met anybody 20 years old who knows how to reconcile a bank account, that even knows what a bank reconciliation is? They barely even use cash. We are in the post-cashless society. They don't think long-term, 26 and 25-year mortgages. That's an entirely foreign concept. They don't stay at hotels. They use Airbnb. They don't use taxis. They Uber. They might not have a group benefit plan because they might not be part of a group. It is estimated that large numbers of this population might not even buy a car because they will be a part of the sharing economy. How are we going to sell insurance policies to individuals who might not fundamentally need insurance? What do we do in a world in which so much change is coming at us? We live in a world in which change is everywhere. Every morning I get up and I take a little stage photo from one of the stages I've had the opportunity to speak on around the world. And I think to my mind, what can my message be to the world today? And I wrote this one a number of weeks ago. Companies that do not yet exist will build products that aren't yet conceived based on ideas that do not yet exist, using materials that we don't even yet know what they are, and using manufacturing methodologies which perhaps might be pure science fiction.
Nadhani mmemsikiliza huyu bwana
Ndio Chilato anaanza kuongea, njoo usikilize.
alichokuwa anakizungumza hapo. Nataka tukutoa summary tuweze kuelewana. Ni kwamba hii dunia imebadilika sasa tena kwa haraka zaidi, na kuna vitu vingi sana ambavyo vinaungana pamoja, na mnaweza mkaona sasa kuna vitu vingi vinafanyika global, global, global. Watu wanakutana, matajiri wanachangishana, wanafanya kile, wanafanya kile. Tunazo platform ambazo ziko hapo sasa, zote ziko kutusaidia. Kwa amejaribu kuzungumza vitu 15 hivi, nitapita kwa haraka haraka kwa vile ambavyo mmekosa mweze kupata. Cha kwanza alisema kwamba kuna multiple trend match, vitu vinaungana kwa pamoja sasa, na vyote ni katika kuweka maisha yetu vizuri. Kitu cha pili alichozungumza ni kwamba kila kampuni sasa imekuwa ni kampuni ya kutengeneza software. Kila kampuni imekuwa ni kampuni ya kutengeneza software. Na mmeona kuna vitu vingi, app, app, app ya huyu, app ya huyu, app ya huyu. Mpaka wabongo wana apps zao.
You see? Kwa unaweza ukaona ndio dunia tunayoishi sasa. Hawatengenezi hardware, wanatengeneza software. Ile hardware naweza nikasema ndo hilo limwili lako, mifupa na nini. Sasa kichwani kwenye ubongo ndo wanakuwekea hiyo software. Sasa ndio ninalokizungumza. Kitu cha pili, cha tatu alichozungumza, anasema watu wadogo wanawamiza wakubwa. Sasa nataka utafakari hapo. Haijalishi una umri gani, haijalishi uko Kigoma mwisho wa reli, haijalishi si umetokea wapi. Ukaamua. Nataka tujifunze kitu hapa. Kuna huyu kijana anaitwa huyu founder wa Facebook. Alianza Facebook akiwa na miaka 19. Lakini huwezi kuamini amekuwa milionea akiwa na miaka 22. Milionea. Kaanza na miaka 19, alafu miaka mingapi baadaye akawa milionea miaka 22. Nikuulize, una umri kiasi gani wewe? Wewe unanisikiliza hapo. Unaona ambavyo vitu vinabadilika sasa? Sasa amekuwa bilionea akiwa na miaka 23. Unaposema huyu bwana ni milionea, basi ongeza maziro mengine matatu zaidi, amekuwa bilionea akiwa na miaka 23. Haya, na kupeleka kwa mtu ambaye ndo tajiri namba 1 duniani. Na kuzungumzia small beats big. Tajiri namba 1 duniani, huyu Mark Zuckerberg nimeweza kumzungumza, yeye ni tajiri namba 4 duniani. Amekuwa bilionea akiwa na miaka 23, amekuwa milionea akiwa na miaka 22. Huyu ambaye ni tajiri namba 1 duniani sasa, yeye sasa hivi yeye amekuwa milionea akiwa na miaka 33. Kama umri wa Yesu, wanasema Yesu alikufa na miaka 33. Kwa bwana Jeff Bezos amekuwa milionea akiwa na miaka 33. Unaona sasa amekuwa bilionea akiwa na miaka 35. Kwa hiyo miaka miwili baadaye kaongezeka, akawa kila mtu ana nafasi yake. Nataka tujifunze hapo. Mnatumia Google. Hey, naomba nikupe email yangu ya Gmail. Google ina founders wawili. Mmoja anaitwa Larry Page. Okay? Huyu Larry Page huyu yeye amekuwa milionea akiwa na miaka 25. Akaja akawa bilionea akiwa na miaka 30. Kwa hiyo miaka mitano baadaye ndo akawa bilionea. Sasa walikuwa wanafanya nini? Haikuwa wanaendelea kufanya vitu wanavyofanya. Sisi tunakuwa kama makunguru, tuna leo tuko Tabata, kesho tuko Zanzibar, kesho tuko Mlandege, zunguka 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 zunguka. Huyu mwenzake ambaye ni partner wake anaitwa Larry Ellison. Unaona majina yao hata yanafanana. Mwingine anaitwa Larry Page, mwingine anaitwa Larry Ellison. Huyu Larry Ellison yeye sasa, ngoja ngoja hapo. Wako wawili. Yeye anaitwa Larry Page, nimeshamzungumza. Huyu mwingine anaitwa Sergey Brin. Yeye amekuwa milionea akiwa na miaka 26, alafu bilionea akiwa na miaka 31. Wanapishana hapo. Wanapishana. Sasa nije kwa huyu Bill Gates. Bill Gates ndo tajiri namba 2 duniani, lakini wakati huyu Jeff Bezos ambaye ndo tajiri namba 1 anaanza kufanya biashara, Bill Gates ndo alikuwa bilionea duniani na wa kwanza. Lakini leo Bill Gates ameshika mkia wa pili. Huyu ambaye alikuwa na chochote na alikopa hela ndo namba 1 duniani. Bill Gates yeye alikuwa milionea akiwa na miaka 26. Amekuja kuwa bilionea akiwa na miaka 31. Niwapelekeni China, kuna mtu namjua sana Mchina anaitwa Jack Ma. Alikuwa mwalimu huyo, mwalimu anafundisha. Alianza kwa shida sana tu. Amekuwa milionea akiwa na miaka 35. Amekuja kuwa bilionea akiwa na miaka 45, miaka 10 baadaye. Kwa hiyo nataka uone hawa watu wanafanyaje sasa. Kuna vitu ambavyo wanavigundua, kuna pattern ambayo wanaielewa. Huwezi ukaamka tu ukacheza kamari ukawa tajiri. Hamna hiyo. Hamna hiyo. Kwa hiyo mdogo anakuwa mkubwa. Nimekupa mfano ya kutosha hapo na ni challenge kwako. Kitu cha tatu amekizungumza hapa kwamba vitu vinaenda kwa spidi sana. Zamani tulikuwa tunatumia diskette, baadaye siku zikaja vitu gani, kaja vitu gani, sasa hivi tunafanyaje? Kwa hiyo dunia imebadilika sana sana. Na ni sawa na zamani pia unalipa hela, si ukipigiwa simu, ukipokea unalipa hela, you see? Kulikuwa na challenges nyingi hapo. Kwa hiyo nataka ukumbuke tu kwamba hii dunia inabadilika sana, inakuwa ni rahisi sana. Kwa mfano, wengi mnatumia Facebook almost bure. Tunaweza kupiga simu bure kabisa through WhatsApp na vitu vingine. Kwa nataka uone ambavyo vitu vinabadilika haraka. Kwa hiyo ni sisi tu tuweze kujua kwamba tuna take advantage ya namna gani. Sawa? Kitu kingine ambacho amekizungumza sasa ndio hii disruption.
Kwamba ndio hivyo mnaona watu wengine wanakosa kazi. You see now, watu wanakosa kazi. Wanakosa kazi sio kwa sababu kazi hazipo, ni kwamba upeo wao umekuwa ni shida. Technology imechukua sasa. Maroboti yamechukua. Kwa hiyo disruption hii itaendelea. Sasa tusipobadilika tutabakia hivi hivi. Kwa hiyo najaribu tu kukuonyesha uone uhalisia. Na kingine amekizungumza pia, akasema kwamba hii sayansi hii kuna vitu vingi vinabadilika sasa sana. Kila mtu anaweza akageuka sasa akawa ni like a home doctor sort of. Inawezekana kabisa. Uhitaji kwenda kupiga foleni kupima malaria. Uhitaji si kwenda wapi kupima pressure. Unaona, uhitaji si kwenda wapi kujua kwamba wewe ni overweight. Kwa kuna vitu vingi vimebadilika sana sana sana. Na kingine akasema hii artificial nini, anasema attention span collapse. Nyie vijana hapa mlio wengi, anasema hizi tunakuwa tuna upeo ile kuconcentrate. Ni mara simu yako unaiangalia mara ngapi? Niulize tu, kwa siku tangu asubuhi mpaka sasa hivi simu yako umeiangalia mara ngapi? Ni mara ngapi unaweza ukafocus tusichungulie simu? Kwa hiyo anasema kuna shida sasa hivi sana tu sana. Kwa hata mahusiano inakuwa ni matatizo na vitu vingine vingi tu, kwa sababu ile kufocus kunakuwa hakupo. Mara tuko huku, tuko huku, tuko huku. Anazungumza hiyo. Hiyo ni item yake namba 7. Na kingine namba 8 anazungumzia kuhusu hizi artificial intelligence sasa. Sasa hivi kila unachokifanya wanakumonitor. Wale tulioko kwenye social media wanajua kila kitu unachokifanya. Kwamba wewe unatumaga picha za ngono, wewe unafanyaga hivi, unamkaga usiku unafanya hivi. Wanajua kila kitu, wanarekodi. Hebu niambie hapo, kila kitu wanarekodi. Hebu niambie. Unaweza nikaiambia simu yangu hapa ikifika saa fulani impigie simu Maganga na ikapiga. Unaona mambo yanavyokuwa sasa? Haya, gari zinatembea hazina mtu, zinatembea zenyewe, unaziambia tu hapa kwa mtogole, kwa mfuga mbwa, hapa si kwa nani, inasimama yenyewe. Hebu niambie hapa Coco Beach kwenye miogo inasimama yenyewe. Ndio vitu wanavyovizungumza. Kwa ni vizuri mkaelewa dunia inaelekea wapi sasa. Kwa watu hawahitaji kusubiri, wanataka vitu faster. Ndio maana mkituma message Facebook unataka watu wa like immediately, wasipo like pia unalalamika. Kwa hiyo najaribu tu kuonyesha uone dunia inaelekea wapi na ni vitu gani tufanye. Kwa cha msingi tu hapa, usiangalie nyuma unakokwenda, wewe angalia mbele. Ndio maana Mungu macho aliweka mbele, hakuweka nyuma. Sasa sisi wanaume mara ngapi tunatembea alafu tunachungulia nyuma wamama wakipita? Basi Mungu angeweka macho nyuma basi, ili tuwe tunaangalia kote kote. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia hapa ni vizuri ukawa mtu wa kujifunza na kumove forward. Haya nayazungumza, mengine inaweza kuwa ndio unasikia mara ya kwanza, na maybe ukadecide kuyachukulia serious unayoyasikiliza hapa, maisha yako yanaweza kubadilika. Na kitu kingine alichozungumza pia, anajaribu kuzungumza ni jinsi gani ambavyo vitu vingi sasa ambavyo vinafanya sasa, hasa nyie vijana generation yenu. Unajua vijana nyie ambao mko umri ya miaka 20 hapa mjafika 30, mnayo nafasi kubwa sana. Huyo Mark Zuckerberg amekuwa tajiri akiwa under 30. You see now? Hawa mabwana wengine hawa wengi tu wamekuwa matajiri wako under miaka 30. Hawa founder wa Google wamefanikiwa wakiwa na miaka chini ya 30. Kwa hiyo vijana mnayo nafasi kubwa. Vijana mnayo nafasi kubwa. Sasa bahati mbaya ndio hivyo, tunashinda kuangalia Diamond kashinda wapi na vitu kama hivyo, tunashindwa kutumia vipaji vyetu. Umri wenu mko nao ni unakuwezesheni kufanya vitu vya maana. Sasa shida ndio hiyo, kufocus ni matatizo, hiki mnataka, hiki mnataka, that's the challenge. Kwa ninachotaka kukuambia hapa kwamba teknolojia iko in our favor. Inamfavor kila mtu. Haiji kutufanya sisi tukose kazi. Inakuja kutupa kazi ambazo kompyuta haiwezi kufanya, teknolojia haiwezi kufanya. Hebu niambie. Kwa vitu vingine vyote vya kujumulisha, kutoa, si uhasibu, si wanasheria, udaktari, vitu vyote hivyo vinachukuliwa na teknolojia sasa. Maroboti si anafanya operation? Hebu niambie. Naweza nisijue hata kuandika, kompyuta inaandika yenyewe. Mimi nazungumza yenyewe inaandika. Naweza hata nisijue Kifaransa. Mimi nazungumza Kiswahili, kuna kadudu kanabadilisha Kiswahili kinaenda Kifaransa. Wewe unasema unasoma chuo kikuu, unasomea ukalimani. Utaenda kufanya kazi wapi? Hebu niambie hapo. Kwani dunia imebadilika, tubadilike nayo sasa. Bahati mbaya wa Tanzania sisi tunasubiri leo bungeni kuna nini. Kwa hiyo hii ndio unaweza ukaona kwamba kumbe tukiweza kubadilika sisi wote kwa pamoja, ukafikiria vizuri kabisa, baada ya muda Utakuwa Mohamed yule mnamuita Mo mpya, utakuwa Bakhresa mpya, utakuwa Aliko Dangote mpya. It's a matter of to decide. Sasa mnao umri wa kutosha, sio mtaishi miaka mingapi duniani hapa. Kwa hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo nitaka tukuweka summary alivyokuwa anavizungumza hapa, kwamba tunayo nafasi kubwa sana ya kufanya vitu vingi tunavyovitaka provided tukiamua kubadilika. Ndio maana nikasema this is the Dreamers Night, na challenge uweze kuona how far you can go. Haya ni maneno ya mwisho ameyazungumza, bahati mbaya mkuweza kuyaona vizuri, nimeyaandika hapa kusudi. Naomba ikiwezekana uyaandike. Amesema kampuni ambazo sasa hivi hazipo, sawa, zitakuja zitengeneze product ambazo hamjawahi hata kuzisikiliza duniani, hujawahi hata kufikiria kwamba hizo product ziko, kwa kutumia mawazo ambayo sasa hivi hayako kabisa, hayajavumbuliwa, kwa kutumia njia za uzalishaji ambazo hazijawahi kuingia vichwani mwa watu. Facebook imeanza lini? Haikuwepo. Na mtu mwingine ukienda kijijini ukamuuliza kuna kitu kinaitwa Facebook, anasema kitabu gani hicho cha uso? Kwa unachotaka uelewe hapa, kuna vitu vingi ambavyo hatuvijui sasa hivi. Hata vitabu vinasema jambo usilijua linaweza likakuua, something that you don't understand can kill you. Wanasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kila kitu kiko hapa, tunashindwa kujitafuta. Haya ni maneno very powerful. Alisema companies that does not exist will build products that are not yet conceived based on ideas that have not yet invented with manufacturing methods that have not yet been conceived. Kwa unaweza ukakaa hapo ukafanya imagination zako. Unajua vitu bahati mbaya hatufikirii sisi. Tunafikiria kukula chakula tujaze tumbo kwisha. Sasa nakuuliza, uko tayari ku experience dunia mpya ambayo sasa watu wanasambaratishwa? Mmeona vijana wetu mna madigrii hapo, kazi hamna, mnazungusha CV kutwa na wewe. Kisikia leo Dodoma wapi wana haya, unakimbia. Magufuli ametangaza sijui kazi gani, unakimbia. Mko wangapi? Mbona wenzako wanaajiriwa waajiriwi? Kwa hiyo hii disruption ipo. Swala tujitafute, ndio maana uko kwenye kipindi hiki kikusaidie. Kwa cha msingi hapa nataka ukumbuke tu kwamba hii dunia kila mtu kwa njia moja au nyingine anakuwa disturbed. Everybody. Uwe kiongozi wa dini, uwe mwanasiasa, uwe si uko Kigoma mwisho wa reli, kila mtu anakuwa disturbed kwa njia moja au nyingine. Sasa wale mnaopenda umombo, umombo unasema we are all in the same game, just different levels, dealing with the same hell, just different devils. Kwa tuko kwenye dunia ambayo inamchanganya kila mtu. Swala wewe unajiposition namna gani sasa ili kuweza kumove forward. Kwa kila mtu anakuwa disturbed kwa njia moja au nyingine, everybody. Kwa swala sasa si akili mkichwa. Sasa usisubiri mpaka mvua inyeshe ndio uanze kukimbia kwamba tuko kwenye bondeni kwenye mafuriko. Si mnajua wabongo sasa. Watu wamepoteza maisha, anasema wanakimbilia kuokoa magodoro na masufuria ya plastiki. Eti vitu vyetu vimeharibika nini? Godoro, ndoo za plastiki. Ulizaliwa nazo? Ulizaliwa nazo? Oh, nguo zangu, nguo zangu, simu yangu, ulizaliwa nayo? Kwa nataka uone kwamba tusisubiri mpaka vitu vyote viharibikie ndio tuanze kukimbia. Kwa hiyo naomba uelewe tu kwamba intelligence is not knowledge, imagination. Sababu wengi mna ma knowledge huko, mmekula mafuta ya mwenge, bansani bana, makorokoro yote mnayo. And then imagination, fikiria, ndo tofauti ya sisi na wanyama. Sisi we can think something tukaki expand. Sasa expansion haiji mara moja, ni process fulani hivi. Kwa mimi na challenge, kwanza uwe shukuru Mungu unaishi. Kapita Kinondoni makaburini kule, utaona wenzako kule wamelala. There is no business kule makaburini, kimya kabisa, kimya. Siku umezimika, umezimika. Kwa naomba hapo ulipo, whether umeshindia miogo, hujakula, tumia kichwa chako, sio ukaibe, sio ukaibe. There is a way out. Na Mungu anatumia hizo shida zote unazozipata, anataka uone pa kutokea. Sasa don't be lazy. Imagination ni free kabisa, ni free. Tunapata mawazo karibu 60,000 kila siku kichwani kwetu. Yanaingia yanatoka, yanaingia yanatoka. And then sasa wengine wanawaza wakaolewe. Hebu niambie, umekaa tu unawaza ukaolewe.
Hebu niambie. Kama ni kusali ukasali kwa sababu unataka kusali. Sio kwa sababu ukaombewa upate mume, ukaombewa upate mke, alikwambia nani? Kwa naomba we should not be lazy. Hii dunia ni ya kwetu, tubadilike sasa. Swala tunaingiza nini kichwani? Sasa ukiingiza vitu vipya na results zitakuja mpya. Si amezungumza hapo kwamba insanity is something unafanya kitu kile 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 kutegemea majibu mapya. Kwa kama unataka matokeo tofauti, ingiza kichwani vitu tofauti. Muda wako unautumiaje? Baada ya kukaa unasubiria kuangalia World Cup, kuangalia si Commonwealth Games, kuangalia Trump amemfanyaje, kuangalia si Dodoma kuna nini. It's none of your business. Kabisa, usipoteze muda. Why don't you be the news? Watu wakutafute wewe, waandishi wa habari wakutafute wewe. Sasa unafungulia magazeti, unasikiliza matangazo ya vifo, unataka kufa? Unasikiliza matangazo ya vifo, unataka kufa? Kwani vitabu havisemi acha waliokufa wajizike wenyewe? Think about that. Mimi nataka uwe wewe. Hii ya kusema mambo wengine wameniambia hivi, it doesn't work. Kwa haijalishi uko kwenye situation gani sasa. Haijalishi uko kwenye hali gani, hata kama unalalia mkeka, haijalishi. Swala tu ni kwamba tumia kichwa chako sasa. Na uzuri kuna watu wametumia vichwa vyao wametoka. Sifanya urafiki nao basi. Kwa the issue hapa ni ile thinking tu. Ukiwa na poor thinking, definitely utabakia huko. Hebu angalia hiyo picha hapo. Huyo wa kushoto unayemuona ni mtu ambaye yeye anaangalia kwenye television huko, anaangalia kwenye internet kuna nini, kaona Diamond hana makalio ya kutosha, suruali inamvuka, naye anaenda anainunua. Huyu wa kulia unayemuona ni tajiri. Ni tajiri kabisa. Huyu wa kushoto ndo Hoi bin Saba, kasoma, lakini angalia nguo zake alizovaa sasa. Anataka afanane na Kardashian, anataka afanane na mke wa Diamond, anataka afanane na Diamond mwenyewe, sio afanane sio Harmonize, sio nani nani huko, mnawajua wote hawa. Swala kuendesha gari kubwa sio kwamba wewe ni tajiri. Kukaa Masaki au Mikocheni au si Oysterbay sio kwamba wewe ni tajiri. Utajiri uko ndani ya mwili wako ndani, sio nje. Kwa unapovaa viatu si vya gharama ngapi, unavyokuwa na iPhone unalingishia watu, unaona ulivyo mtupu sasa. Kwani utakufa navyo hivyo vitu? Si utaviacha? Kwa unaona uone tofauti. Ndio maana yule mtu anaitwa Warren Buffett ni tajiri namba 3 duniani, anaendesha gari alionunua miaka 10 iliyopita. Ananunua viatu pure leather, sole inaisha, anaenda anaweka sole mpya. Sisi hapa tunanunua raba, zinakaa muda gani? Miezi 6 mitatu isha, unanunua nyingine. Saa mnabadilisha kila leo. Think about that. Kwa hiyo hawa matajiri wanajua how to use their money. Sisi hapa tukipata hela tunataka wakatuone. Mwalimu anajirisha. Ukajirushe wapi? Hebu naenda kula bata. Si ndio maana maneno bata. Naomba wewe ulio kwenye kipindi huku maneno mengine si kula bata, futa. Kula bata maana yake ni usifake, don't be fake. Kwamba nikivaa nguo hizi it doesn't matter. It doesn't matter. Kwa hiyo naomba behavior hizi tunazozifanya zinatufanya tubakie pale pale. Kwa hiyo swala ni kudecide tu, udecide. Ukitaka kuwa maskini ni wewe, nitegemea kichwani kwako unafanyaje, ukitaka kuwa tajiri ni wewe. Kwa cha msingi tu naomba uprotect ubongo wako. Uprotect, ingiza vitu vya maana, uwe surrounded na watu wanaongeza kitu kwako. It doesn't matter awe mzazi wako anakuingizia ma negativity, kwanza umekaa nao kwa muda mrefu, si wakimbie uende kwako. Uende ukatafute kwako kaishi. Wenzetu wazungu wanayajua haya. Ukifikisha miaka 18 tu wanakutimua nyumbani. Na hata bila kutimuliwa unaondoka wewe mwenyewe tu kweupe kabisa. Kwa hiyo cha msingi hapa nyie mnaonisikiliza, huu ni muda wa sisi kujitafuta na kujipapasa kwamba Mungu amekupa nini ambacho unataka. Usiniambie nimesomea ualimu, si na degree ya hivi, degree wote si makaratasi tu. Hayana tofauti na cheti cha kuchanjia kinga, sio wamekuchanjia nini, chanjo huku, cheti cha ndoa, cheti cha kupigia kura, havina tofauti, vitu vyote ni makaratasi tu. Hiyo nakueleza ni makaratasi aina yoyote. Wanakwambia umepata wa kwanza, si una GPA ngapi? Hayo makaratasi hayakupeleki kokote. Watafute walimu waliokufundisha wana hali gani. Wewe watafute tu. Sijasema kusoma ni vibaya, nasema makaratasi kupewa is useless. Watu wengi wamefanikiwa na wana karatasi, Bakhresa na karatasi za watu. Huyo Honda aliyevumbua gari zile zinaitwa Honda, founder, hakusoma kokote. Hakusoma kokote. So, kwa hiyo swala hapo unatafuta knowledge ya namna gani? Unataka elimu ya namna gani? Ya kusoma matatizo au ya kusema tu kwamba nimesoma, nimesoma, nimesoma? Anyway, kwa cha msingi hapa Cha msingi wewe unanisikiliza hapa, ukaamua kama umechoka na maisha uko nayo, unataka maisha ya tofauti na uko nayo, inabidi ubadilike. Na kubadilika ni kitu kigumu sana. Hutabadilika overnight kabisa, hutabadilika overnight. Ni process fulani hivi na sio rahisi. Ndio maana hata mtu akifungwa si kwa madawa ya kulevya, kwa kesi ya ubakaji, wakimtoa anarudi tena kufanya kitu kile kile, sababu hajabadilika, amezoea. Do you understand? Kwa ni vizuri uoga wa kutokujiamini uondoke. Ukaamua tu wewe, ukaamua. Huyu mnayemuona hapa hakuwaga hata na nguo, si suit, whatever. Hakuwa na ofisi, anahubiria watu kwenye majaruba ya mpunga huko. Halafu leo kila mtu anamheshimu. Wanamheshimu. Kwa ni swala la kudecide. Nyerere alikuwa na nini hapa? Anaheshimika, ametoka tena huko wapi? Watu wa Dar es Salaam wanaojua Kiswahili wapi? Lakini bado akafanyaje? Kwa ni swala la kudecide tu. Kila mtu ana huo uwezo. Everybody has this kind of power. Everybody. Si unanielewa hapa? Everybody has it. Shida, we are very lazy, tunasubiri watu wengine watuletee hiki, watuambie hiki, kasome hiki, kasome history, si huku ndo tunatoa mkopo, kasome hiki, na unaenda kusoma huko, mwisho wa siku hamna ajira. Unajua umetuambia tusome hivi. Unaona, shame on you. Kwa cha msingi hapa, kama umechoka na hayo maisha, sawa, utamsikiliza Chilato hapa atakuinspire, lakini wewe ndo una jukumu la kuchukua hatua. Maisha ni ya kwako. Kama unataka ufe tu kama mnyama hivyo fine. Na nikwambie ukweli, kama ukafa kwenye umaskini unaenda motoni. Si unaelewa hivyo? Ukafa kwenye umaskini unaenda motoni. Mungu hajakuumba ufe maskini. Kakuumba uje utumike, by the time unakufa unakufa mtupu. Sasa wewe unakufa kila kitu kiko ndani. Hata hilo jeneza lenyewe watashindwa kubeba, maana maiti yenyewe nzito, imekufa na material yote. Sasa unaenda kuongeza utajiri makaburini, hamna chochote huko makaburini. There is no business. Kisha kufa umekufa. Ko do your thing now. Hizo hama unataka kuziendesha, endesha sasa. Unataka sikufanyaje kununua mamna ndege, nunua sasa. Sasa anza kichwani, uzione unazimiliki. That's how it works. Kwa cha msingi hapa, kitu chochote unachotaka kukifanya kama hakikuogopeshi, sio mnanisikia hapa, maamuzi yote unayotaka kufanya kama hayakuogopeshi, ina maana hicho kitu unachotaka kufanya is wrong. Inatakiwa unaamua kufanya kitu unaogopa. If am I going to make it? Hivi nitafanikiwa? Mimi nazungumza from my past, nimepita huko. Nimepita huko. Kuna maamuzi unayafanya unajiuliza mara mbili mbili. Unasema huko huko nitajua mbele ya safari. Usikiangi kwamba nitavuka daraja nikipita huko. So that's how it is. Sasa wengi mnaogopa. Mnataka njia yote iwe nyeupe. Barabara zote ziwe taa ziwe kijani ndio upite. It doesn't work that way. Mungu anarelease vitu in piecemeal. Anatoa hiki, anatoa hiki. Vingekuwa vinakuja tunavyotaka sisi, basi tungekuwa Mwenyezi Mungu wa duniani hapa. There is only one God out there. Kwa hiyo cha msingi nataka uelewe kwamba you have to face the reality. Sasa uoga unakuja zaidi unapokuwa hujui unachokifanya. Lakini ukijisikiliza mwenyewe, kila mtu Mungu kampa kitu kiko ndani. Ukijisikiliza hivi vitu vingine na kwa akina sure you. Ukishakuwa mkubwa ndani huko vya nje havikubabaishi chochote. Mimi nakueleza ukweli. Hawakubabaishi chochote. Si mliona kina Mandela huko? Anamwambia kama unaniachia kwa masharti vema unifunge maisha. Think about that. Hebu ni hiyo jeuri Mandela alitoa wapi? Lakini bado na kufungwa miaka yote 27 ametoka amekuwa president wa nchi. Think about that. Kwa hiyo nataka nyie mnaonisikiliza hapa tusiwe wababaishaji. Naomba uwe serious. Hujaja kwenye hichi kipindi bure. There is a reason ni kwa nini unanisikiliza hapa. Kwa hiyo naomba uwe ngangari. Usimwogope mtu. Hatujasema ukapigane ngumi. No, hapana. Mlishaona hapo wale mabouncer. Unakuta mtu mwembamba kabisa, halafu mibouncer minene. Kwa hiyo ina miili mikubwa, akili hawana. Aka kana mwili mdogo, akili kanazo. Ndio maana yanamlinda. Think about that. Kwa I want you to become fearless. Na ndivyo tulivyokuwa watoto. Tulikuwa hatuogopi chochote, hatuogopi nyoka, hatuogopi mgeni, hatuogopi chochote. Sasa hivi wazazi wanakuambia don't talk to a stranger. Usizungumze na mtu usiyemjua. Think about that. Unaona wanavyotufundisha sasa? Wanataka sisi tuishije. Kwa hiyo naomba utoke, ndio maana ulitoka tumboni huko. Nyie mnaonisikiliza hapa. Ukishaamua kufanya kitu, there is no plan B. Sio mnanielewa hapa? Ukishaamua kufanya kitu usiseme huyu asiponioa, huyu hapatanioa. Huyu it doesn't work that way. Wewe uamue kitu kimoja tu, ukakiisha, either ukubali, either ukifanye au ufe nacho.
Kila mtu wewe unanisikiliza hapa, tafuta ni kitu gani Mungu ameweka kwako. Kuna kimoto fulani Mungu amekuwekea huko, kitafute, ukitafute. Hicho ndio cha kufanya sisi tuseme alikuwepo fulani, alikuwa ni legend. Miaka 100 umekufa, watu wanakukumbuka mpaka leo. Hebu nikwambie wewe ukafa tu hata miezi 6 wanakusahau kabisa. Wanakusahau. Think about that. Hebu tafuta hicho kitu gani Mungu amekupa ambacho sisi wengine hatuna. Through that utaimulika dunia nzima, can assure you. Hao watu wamefanya wakiwa na miaka 20 na ngapi, 2 years later leo tunaona shida tofauti ya sisi na wao, wao wanafikiria vitu chungu zima. Usiku kucha wanawaza vitu. Sisi hapa hey, tunaenda kujirusha. Tunaenda kujirusha. Kwa hiyo once you decide to do something, you have to commit to it. Either ucommit kufanya au uache. Huwezi ukawa katikati hapo. Kama niko huku niko huku, it doesn't work. Kama umeamua kuwa mfanyabiashara, basi uwe mfanyabiashara. Unasema ngoja nijaribu kwanza kazi huku, nafanya huku na huku. It doesn't work. Kazi ufanye vizuri, biashara iende. And then baadaye, hey, nakwambia hapo, si angekuumba samaki yule. Kuna samaki ana kichwa si cha binadamu na mkia wa nini? Wakati mwingine una act as binadamu, mwingine una act kama samaki. Kwa hiyo ukidecide kwamba nimejijua mimi ni nani, you should be willing to die for it. Si mnanielewa hapa? Ukishaamua kufanya kitu, uwe tayari kukifia. Kwanza utakuwa umejaa ndani vya kutosha. You become unstoppable. Kwa sababu hapo unakuwa una tap direct kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo nitaka kuwekeni sawa hapa, kwamba it is possible maisha yetu yakabadilika, yes. Tukawa na maisha yote tunayotaka, sio ya kutegemea mshahara. Unajua duniani hapa unahitaji uwe na financial freedom. Hela zije, ufanye unavyotaka kuwa, una choice ya kwenda kokote, ya kula chochote, ya kuishi kokote. Do you understand? You don't think of anything. Kwamba hata ukaondoka uliowaacha kwa miaka 20 wanaendelea kumaintain maisha yale yale. That's financial freedom. Sasa ukaongeza na time freedom hapa, unaamka usingizi unapoisha. Baadhi yenu hapa mnatamani nimalize kipindi mlale ili kesho asubuhi mkimbizane asubuhi huko. Hebu kwa miaka mingapi umekimbizana hivyo? Sasa umekimbizana miaka yote bado you are not financially free. Uhuru huna, kwenda likizo unaomba ruhusa. Hebu niambie, wewe umevalishwa pampers unaomba ruhusa kwa nani? Mtoto mdogo anaomba ruhusa akacheze nyumba ya jirani, na wewe unaomba ruhusa ukacheze wapi? Hebu tutoke, shida ni woga, woga, woga tu. Na hatukuwaga woga sisi. Hebu niambie, kuna watu wakimuona baba yake akija anakimbia, utafikiri simba kaingia. Sasa what kind of family is that? Hebu niambie, familia gani hiyo? Kuna wamama mnanisikiliza hapa asubuhi kukicha mnawasalimia shikamoo waume zenu. Hebu niambie, tena unamuita baba, mume wako ni baba yako? Think about that. So you have financial freedom, you have time freedom. Sasa na Mungu akakupa na afya salama, Mungu akupe nini? Kwa hiyo kuna vitu vitatu you need to have them. Afya iwe sawa, uwe na uhuru na muda wako, uwe na uhuru wa uchumi. Sasa you decide shida hatutembei, tembeeni mnaone duniani wengine wanaishije. Kwa lazima utafute njia ya kutengeneza kipato ni endelevu. Kuna kitu kinaitwa passive income. Ni kipato ambacho kinakuja bila wewe hata kuwepo. Akina Bob Marley wamekufa miaka yote. Miaka mingi tu Bob Marley amekufa. Familia yake inachukua hela mpaka leo. Michael Jackson amekufa miaka mingi tu. Kuna wakati walimweka kwenye listi ya matajiri dunia na amekufa. Wewe hapa sinabidi tuchange jeneza, tutafute hela za chakula, tukusafirishe. Hebu niambie, what kind of life is that? Hivi Mungu alikosea kukuumba? Angekuumba kuku tu. Nani amekula kuku leo angejilia tu kusema kuku leo limenuna, kumbe ndo unaliwa wewe. Kwa hiyo naomba ujichallenge hapo, no matter where you are, tutafute ni jinsi gani ya kuweza kuwa debt free, ni jinsi gani tunaweza tukamanage vitu tunavyovitaka sisi. Where you decide the kind of person you want to be. Lakini vyote vinaanzia kichwani. Kichwani kabisa. Kwa cha msingi hapa, kama kuna maisha unayatafuta ambayo hujawahi kuwa nayo, inabidi ufanye vitu ambavyo hujawahi kufanya. Upate mara watu ambao hujawahi kuwa nao. That's what I'm telling you. Your success is in those people you haven't met yet. Iko katika watu hujawahi kukutana nao, iko katika vitu hujawahi kufanya. That's how it is. Sasa hatutembei, si kutembea kwetu kwenda kuzika. Baadhi yenu mnasubiria mtu afe, naomba na mimi nisindikize maiti. Unajifanya unalia, kumbe ndo unaenda likizo hapa. Think about that. Shame on you. Kuna Watanzania ndivyo wanavyofanya, anaunganisha likizo huko, gari ya maiti na inaenda likizo kweli. Alafu kasoma ana degree za kutosha. Hebu tutafute ni jinsi gani ya kuishi maisha tunayoyataka.
Na nikwambie ukishapata kitu unachokipenda hutaangalia muda. Muda is none of your business. Unajua wakati mwingine wale wamesema unajua na miaka 30 nataka niolewe kabla ya 35. Unajua nisipoolewa, alikwambia nani? You are thinking negativity. Watu wanaolewa na miaka 70. Age is just a number. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapewi limit. There is no limitation kwa Mwenyezi Mungu. Habari ya muda kwa Mungu haiko. Habari si kipato haiko. There is no limitation out there. Ni wewe tu. Think big. Don't think small. Think big. Mungu hana nafasi na watu wanaofikiria vitu vidogo vidogo. Do you understand? Kwa ni vizuri ukaelewa kabisa kwamba kazi hazilipi. Hii imezungumzwa from the beginning kwenye video. Kazi zitaendelea kutokuwepo. Hizi mlizozizoea zinachukuliwa na technology. Kazi zetu ambazo tunatakiwa tufanye ndo tuko weupe kabisa, watupu, na vyuo bado vinafyatua watu wale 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 wale. Ni aibu wakati mwingine, ni aibu. Hebu msimamishe msomi yote wa Tanzania hii, tena awe na degree 2, msimamishe hapo azungumze, usikie anachozungumza. Ukimpa maswali anasema ameleta maswali ambayo sikuwahi kufundishwa shule. Kumbe wanapewa majibu alafu ndo wanaletewa mtihani. What kind of test is that? You see now? Kwa nataka ujitambue wewe. Mimi nazungumza na wewe, sizungumzi na walimu wako, sizungumzi na baba yako. I'm talking to you. Hebu jipapase. Hii ya kufanya asubuhi saa unaingia saa 2 unatoka saa 11. Ni sawa na mbuzi walikuwa wamefungwa, ng'ombe wamefungwa, wanaachiwa wanaenda kulala zizini. It's the same. Unafanya kwa miaka mingapi? Miaka 40. Mimi nimefanya hiyo na kueleza kitu ambacho kimenitokea. Mimi nimefanya miaka 10, nazunguka narudi kule narudi kule. Think about that. Unakuwa kama lipia tu, wanakuzungusha wanakuzungusha. Kwa hiyo wale mnaonisikiliza hapa, kuajiriwa hailipi. Kama unataka maisha ya kawaida fine, na nikwambie utaenda motoni for sure. Unaacha umaskini, watoto wanatafuta baba wa kufikia, wanatafuta mama wa kufikia. Wamama mnaonisikia hapa, hata kama mume wako ana kazi, kesho na kesho kutwa anaondoka, na waume tunakufa kabla ya wamama. Halafu maisha yataendaje? Si umeona walioenda kwa Makonda huko, si wanaume wamefanyaje? Wangekuwa na uwezo wangeenda huko. Think about that. Hamjaona Madonna anaenda Malawi kununua watoto? Si mwanamke huyo au mwanaume? Kwa hiyo nataka nikuchallenge kwamba it is possible maisha yetu yakabadilika, ni wewe. Sasa shida ndo hivyo, mazoea, mazoea, mazoea. Mazoea, mazoea. Kwa hiyo ndio hiyo wanaita insanity. Unaenda asubuhi, jioni unarudi, muda wa kula wanakuambia ukale saa ngapi, si ukapumzike saa ngapi. Hebu ni what kind of life is that? Nyie wa baba mnaonisikiliza, what kind of life is that? Wa mama mnaonisikia, what kind of life is that? Sasa mnasema nitafanya nini? Tatizo sio hela, kichwani ndio uko mtupu. Si vitabu vinasema ask and you shall be given. Omba na utapewa, tafuta na utapata, gonga mlango na utafunguliwa. Wote hapa Mungu ndo katutengeneza sisi. Inaweza kuwa viko vitu vya kufanya, tunaweza tukafanya vitu vingi kwa kutumia nguvu ya watu wengine, kutumia muda wa watu wengine. This now the world is going now. You understand? This the world is going now. Kwamba tunahitajiana sisi sote. Kuna vitu tunaweza kufanya vizuri tu kabisa. Kwa inabidi ujifunze ni jinsi passive income, kutumia nguvu ya watu wengine, kwa sababu mnavyo vitu vyote, you have everything at your disposal. Mna mamitandao, you are everywhere. Facebook huko, Instagram huko, kila mara huko. What are you earning from there? Kwa hiyo naomba usipoteze muda wako kabisa kutafuta sijui kipaji changu kiko wapi, sijui tafuta vitu gani unafanya comfortably. Hivi nani anakuwa na safu kwenye mitandao anakusaidiana? Hii wewe una download tu makorokoro ya watu, una download, una download, kutu, una download, una download. You see? Haina, unaingiza vitu kichwani vya ovyo, unakuwa polluted. Mwisho wa siku unaanza kutembea kama Diamond, unaanza kuzungumza, unaminya pua, unametoboa sikio, umeona si nani kaweka tatu nao unaweka. Hebu niambie, nywele za kwako Mungu kakupa nywele yako kipilipili super kabisa. Nywele ngozi si ya wadada, mnanisikia huko? Sasa nywele nazo mnanunua. Si ule vizuri nywele mpaka kucha. Sasa mnatupa shida, hao vijana wanapata shida hata wanashindwa akamuoe nani sasa. Unashindwa ya makalio ya kwake, kucha za kwake, si matiti ya wapi, nao mnaweka si pamba, si mnaweka hela huko. Yaani tafikiri fula nazi limewekwa huko ndani. Yaani Mungu akusaidieni. Kwa hiyo nataka mjifunze hapa, hawa watu ambao tuko nao kwenye social media huko, hebu tuwatumie vizuri basi.
Hey, naomba ulike, naomba uwe rafiki yangu. Hebu watumieni hao watu. Mungu kakupa hao watu. Kama umeconnect na mimi, there is a reason ni kwa nini umeconnect na mimi. Hujaconnect na mimi bure. There is a reason for that. Find out ni kitu gani niko nacho ambacho huna, tukusaidie upate. Think about it. Hii dunia zamani hatukuwa na uwezo huu. Watu walikuwa wanasafiri hapa kwenda kutafuta masoko Ulaya. Sasa you have everything at your disposal. Wadada, wakaka mnanisikiliza hapa, wababa mnanisikia, wamama mnanisikia. We have everything at our disposal. Hebu tutumie hizi network za watu tuko nao kuanza kupata hela basi. Vipindi viko tunafundisha watu ni jinsi gani they can earn money from other people. Unalipwa huko waliko duniani huko, you don't need to kuhangaika. Na uishi uexplore dunia huko. Sasa sisi hapa ulizaliwa Dar es Salaam, ukasomea Dar es Salaam, ukaolewa Dar es Salaam, ukafia Dar es Salaam. Ndivyo nataka waandike hivyo? Hapana, hapana. Hebu tutoke huko. Kwa hiyo tuleni vitu vipi vya kutusaidia, alafu
Mimi kwanza napenda nikushukuru kwa jinsi ambavyo umeweza kutoa somo la leo, ama kwa jinsi ambavyo umeweza kutoa uhalisia wa vitu vinavyoenda. Binafsi ninaendelea kupata vitu kutoka kwako kwa jinsi unavyokuwa unaendelea kushirikisha watu kile ambacho umekiishi na unachokiamini kwamba kinafanya kazi kwa maisha ya kisasa. Mimi napenda tu kusema kwamba ni kweli dunia imebadilika sana na kuna sababu ya sisi pia kujibadilisha kwa kadri inavyokuwa inaenda, ili kwamba sasa tuweze kukopi kulingana na mazingira na nyakati zinavyoenda. So mimi napenda kumhamasisha kila mmoja wetu ambaye kimsingi ana malengo yake na yeye mwenyewe pia ana plani zake za maisha kwamba anataka zifikieje, awe na utayari wa kujifunza na pia akubali kubadilika. Itakuwa ni salama kwake, itakuwa ni salama nzuri sana kwake, kwa sababu kimsingi ataweza pia kuendana na jinsi teknolojia inavyoenda, lakini pia na yeye mwenyewe atakuwa na mtazamo wa tofauti sana, sababu tumekuwa tunaishi kwa mazoea wakati mwingi, tunajua tu kwamba labda mambo ni yale yale, tumeishi, wazazi wetu wameishi kwa style fulani ya maisha, na wewe unataka uishi kwa style hiyo hiyo. Kwa hiyo wengi tunakuta tu tunaishi kwa mazoea fulani. Mtu unamwambia bwana, kuna kitu hichi cha kufanya, ama kuna njia hii hapa imefanyiwa utafiti na imeweza kusaidia watu fulani wakapiga hatua kwenye maisha, labda mbali na ajira, lakini mtu bado anakuwa na imani yake tu labda na swala fulani ile ambalo kimsingi amekuta nalo wazazi wanaliishi kama ni ajira hiyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi napenda tu kuhamasisha watu kwamba inabidi tu, sababu ni rahisi sana, unakuta watu wameweza kupokea baadhi ya mifumo na unakuta imewarahisishia sana upande wao kuhakikisha kwamba wanapiga hatua kimaisha mbali labda na masuala mengine ya ajira. Sio kwamba tunasema ajira ni mbaya, lakini kwa kweli inabidi uangalie na jinsi dunia inavyoenda. Dunia inaenda, inahitaji vitu gani, au pia mtu inamhitaji mtu ajiboreshe kwenye maeneo gani. Mfano, mtu anaweza akawa yupo Tanzania lakini akawa na uwezo wa kufanya vitu vikubwa tu hata nje ya mipaka ya Tanzania, wakati yeye bado anapatikana hapa hapa Tanzania. Sababu teknolojia kweli imekuwepo, mitandao ya kijamii ipo, haihitaji saa nyingine hata umiliki.
Inatosha.
Oh my God. Yeah.
Amos hapatikani. Basi inakuja kwa Veronica Adamson, naona umejiweka on.
Nani?
Veronica, naomba uzungumze. Veronica Adamson, huko hewani, zungumza. Veronica, umejifunza nini?
Naomba kidogo.
Sasa watu hawa wanaweka microphone zao on alafu hawataki kuzungumza. Anyway, naomba nije kwa Margaret, una mchango gani? Margaret, una chochote cha kuongeza hapo? Margaret? Margaret, una chochote cha kuchangia hapo kwenye kipindi? Huyo naye hapatikani. Haya, nakuja namtafuta nani hapa? Namtafuta wewe, unaitwa Frenki Swaya. Frenki, una chochote cha kuchangia Frenki?
Yes, nashukuru sana mkuu. Hello?
Endelea.
Ya, nashukuru sana. Binafsi nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwako na naendelea kujifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Kwa hivyo nakushukuru sana. Na kitu kikubwa nilichojifunza hapo ni kwamba lazima tukubali kuendana na ulimwengu unakoelekea sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa ni hicho mkuu wangu.
Okay, asante Frank. Nakuja kwako, unaitwa Skora Kafu, una chochote cha kuchangia Skora? Skora Kafu, una chochote cha kuchangia?
Hello.
Ndio, endelea.
Nashukuru sana kwa kipindi na nashukuru sana sana kwa sababu tumejifunza vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi nimejifunza kuhusu vitu vinavyokuja mbele. Unajua tunaishi maisha tunafikiri ni hapa hapa tu. Nimekaa nikafikiria kwamba sisi tuna watu ambao wanatutegemea pia. We have to kuacha hii legacy, yani kwamba sisi tunaacha nini hapa duniani tunaishi alafu baadaye iweje? Kwa sababu hata tulivyo hivi ni kwa sababu wazazi wetu au kwa namna moja au nyingine wametufikisha hapa tulipo, wamesababisha tufike hapa tulipo. Sasa sisi ndo tuna jukumu la kufikisha yani sisi ndo tuna jukumu la kufikisha watoto wetu au generation ijayo, yani proud of us kwamba sisi tulifikisha hapa na wao ndo wanaendelea hivyo. Kama mfano hao akina Mark Zuckerberg, kwa sababu wao wameanzisha hii Facebook, watu tuna proud of them. Sasa sisi tunaacha nini ambacho watu watakuwa wana proud of us? Kwa hiyo kilichopo ni kila mtu ajitafute na angalie moyo, yani kutoka moyoni mwake kwamba yeye ana nini na focus on that. Thank you so much, na sina zaidi la kuongeza.
Haya, asante Skola. Nakuja kwako Anita. Anita, una chochote cha kuchangia Anita?
Hello.
Ndio.
Kwanza kabisa napenda kushukuru Mr. Alphonse kwa tumejifunza mengi sana. Mimi binafsi nimejifunza mengi mengi mno, na kitu ambacho nimejifunza hapa na ningependa kushare ni kwamba yani vitu vinaendelea kubadilika siku hadi siku, teknoloji inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo kama mtu umejoin kwenye hii session, na naamini kwamba kila mtu ana ndoto kubwa, na ili kuweza kufikia ndoto hizo hatuwezi tukafanya mambo kwa kutumia mifumo ya zamani tukategemea tunaweza tukafika kwenye ndoto zetu. Kwa hiyo inabidi tubadilike, tutumie vitu technology ili tuweze kufikia ndoto zetu. Hivyo tu.
Haya, asante Anita. Nakuja kwako, unaitwa Deodata Agricola. Deodata Agricola, una mchango gani? Umejifunza nini na kitu gani unaweza ukasema tukasikia? Deodata. Deodata, naomba uweke mikrofoni yako hewani. Naona hayuko tayari. Wewe unaitwa Deogratias Agustini, naomba uweke mikrofoni yako on.
Halo,
Ndio, endelea.
nashukuru sana kwa kipindi cha leo. Mimi kwa leo nadhani meeting ni mara ya kwanza kuisikiliza, Na kwa jinsi nilivyosikiliza imenifundisha vitu vingi kutokana na maisha na hali ya sasa hivi, mambo yanavyozidi kubadilika na teknolojia imenifanya niwe shupavu kwa misingi yangu na kwa malengo yangu ambayo najipangia ili mbeleni niweze kuwa miongoni mwa watu ambao wanakuwa yani wanaleta mchango kwenye taifa letu pia na kwenye jamii. Na asante sana, na nitaendelea kuhudhuria kipindi niwe mzoefu kwa kuendelea kupata mambo mapya. Asante sana.
Haya, asante bwana Deogratias. Nakuja kwako, unaitwa Erasmus Isaac. Erasmus Isaac, karibu kwenye kipindi, na umejifunza nini na nini tunaweza kupata toka kwako? Erasmus.
Hello?
Ndio.
Hello?
Tunakusikia, endelea. Naona amepotea, CMB zimeisha hapo. Anyway, tumwache huyo. Lakini nakuja kwako, unaitwa Halima Tupa. Halima, una mchango wowote? Halima?
Hello.
Ndio.
Hello, hello.
Ya, endelea, tunakusikia Halima.
Yes, nilichojifunza siku ya leo ni most of us tunaishi kwenye maisha ya kutafuta ugali wa kwenda kinywani tu. Yaani tunaishi for living, tunafanya kazi, tunaishi kwa ajili ya kutafuta tu kitu chochote kiende kinywani, lakini hatujaishi kwa dream zetu. Kwa hiyo darasa la leo limenifunza kwamba we have to live kwenye maisha ya ndoto zetu. Na ili tuishi kwenye maisha ya ndoto zetu inabidi tu work hard na tuwe committed. Kuwa committed inabidi tuifanye in the right way. Kipi ni right way? Ni baadhi ya vitu ambavyo tumejifunza leo. Nafikiri ni hayo tu machache.
Okay, asante Halima. Hiyo ni Halima anazungumza nasi kutoka Mwanza hapa kama sijakosea. Nakuja kwako bwana Ferdinand. Ferdinand, una mchango wowote? Ferdinand, una mchango wowote Ferdinand? Naona Ferdinand naye hapatikani. Okay. Nakuja kwako, unaitwa Jenny Mlai. Jenny, una mchango wowote?
Hello.
Ndio.
Okay, kwa upande wangu nashukuru kwa kipindi. Kwa mchango wangu mimi nilichogain ni kwamba sisi kama vijana au sisi kama wapenda kubadilika, katika vile vitu 15 tulivyoviona, wanasema kimoja cha tatu, wanasema small beats big. Kwa hiyo tunapaswa kuwa, yani tunapaswa, yani sisi kama watu ambao bado tuna rika letu yani haijafikisha ile miaka 45, haijafikisha miaka 50. Kwa hiyo tuwe kama hawa founders wa Facebook, tuwe kama founders hawa wa Google, yani tuwe ready kufocus hatimaye kufika kwenye sehemu ambayo tunaitaka. Kwa hiyo ili yote hayo yatokee, basi tunatakiwa tuwe tuna muda wa kutafakari, yani kwa sababu sisi waga tuna sometimes mtu tu anakuwa analala anaamka analala anaamka, yani hatuweki muda ule kwamba nimefanya nini siku ya leo, yani unakuwa unatafakari au unakuwa unajenga picha kwamba nitafanya nini hivyo, yani kwamba tunakuwa hatuvifanyi. Kwa hiyo tuwe tuna mazoea hayo ya kuwa tuna tafakari vitu kichwani kwamba nitafanya hiki na hiki, basi na kweli ukifanyie kazi. Pia kingine, ili tuweze kuwa wadogo ambao tuna beat big, tuwe tuna focus with what we are doing, kwamba sio mimi nasema labda nataka kufanya kitu fulani, nimeshika simu nataka kuingia labda kusearch kitu fulani, nashangaa message imekuja naijibu. Kwa hiyo tuachane na hivyo, we should focus with what we are doing na tuwe ready to sacrifice. Asante.
Haya, sasa naona wewe umezaliwa kwenye familia ya ujamaa, tuachane tuachane. Sema wewe umeamua kufanya 1 2 3 4. Alafu watu watakufuata.
Anyway, naona Bwana Maziku umenyanyua mkono hapa, umeona na kuchelewesha hapa. Ndio Amos Maziku, karibu kwenye kipindi. Mchango wako Amos.
Asante sana Leader Alphonse Chilato, bila shaka nasikika huko,
Tunakusikia, endelea.
na nikupongeze sana kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Ume demonstrate leadership, kwa sababu simu nzima ya leo inaonyesha kwamba hauko traditional, uko you think differently all the time, na hii ndio symbol ya leadership. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa hilo, kwa sababu leader ni mtu ambaye ana act differently, na ndio maana watu wanasema the world is filled with followers, supervisors and managers but very few leaders. Na tunapohitaji kupata change kubwa, kwa vyovyote hivi vile tunahitaji kuwa leaders, na sifa mojawapo ya leader ni vision, kujua anakotaka kwenda na kuweza kuinspire watu wengine kwenda nao huko anakokwenda, kwa sababu anakoona ni kuzuri kuliko hata pale ambapo alipo. Kwa hiyo encouragement nzima katika simu ya presentation ya leo nime hiyo capture hiyo spirit ya leadership, kwa sababu tuna kila sababu ya kuibadilisha nchi yetu. Tuna potentials nyingi sana, ikiwemo hao watu ambao tuko nao wanahitaji tuwaguse, na kiongozi yeyote anahitaji kusave, to be of service to his people. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, kila mmoja wetu pale alipo anapaswa kujichallenge kukua zaidi, kufanya vitu vya tofauti kabisa, tofauti na anavyofanya. Kama productivity ilikuwa ni moja, basi iende kuwa mbili, iweze kushoot kwenda kuwa 10. Hiyo ni kuthink big, kutokubali kuishi kwenye comfort zone. Maana inabidi kujisubject kwenye mazingira yenye changamoto zaidi na zaidi, kama hivyo juzi ulipotoa story yako, namna ambavyo changamoto zilivyokuwa kubwa sana huko Alaska na Sierra Leone huko kwenye Ebola. Hayo ni mazingira, hizo ni traps ambazo zina subject mtu uweze kutoa the best from you. Kwa hiyo na encourage kila mmoja aliyeko kwenye hii webinar kujaribu kuchukua vitu vikubwa kuliko yeye mwenyewe, ili kuona kwamba anakuwa, ili kuweza kuvitimiza. Na tubidi tujichallenge kutimiza malengo makubwa, tujiwekee deadline na kujisukuma kutimiza malengo yetu, kwa sababu hiyo ndio inaleta furaha ya dhati. Kuna feeling fulani ambayo ni viongozi peke yake wanaifeel baada ya kuachieve vitu vya tofauti katika maisha. Kwa hiyo mimi ninapenda sana kuzungumzia hicho kitu kinachoitwa leadership. Kwa hiyo a title and a position do not guarantee performance in the productivity. Leadership is all about saving. Kwa hiyo you are really saving this webinar, na kila mmoja wetu aliyoko kwenye hii webinar is a leader, because trapped in any follower is a leader. Kwa hiyo kila mmoja wetu kwenye hii webinar ajue kabisa hapo alipo ni kiongozi, tena kiongozi mkubwa. Kwa hiyo tuna kila wajibu wa kusema sasa mwaka huu 2018 unakuwa ni mwaka wa kihistoria kwa kuweza kufanya rekodi ya tofauti. Kama ulivyozungumza kuhusu umuhimu wa kufocus, kuamua to go for something very big, very challenging, bila kujali kwamba una resources gani za kuweza kwenda kuachieve hicho kitu. Kwa hiyo I say leadership is everything. Leadership ndio inaweza kuguide tuweze kwenda mbali na vision, kila mmoja wetu aweza kucapture vision. Nashukuru sana Mr. Alphonse Chilato.
Okay, asante Bwana Amos. Nakuja kwako Peter Luvula. Peter Luvula huko hewani sasa. Peter Luvula. Bwana Peter Luvula, naomba uweke microphone yako on. Peter. Peter Luvula. Luvula. Alfani, naomba umute microphone yako. Peter Luvula, uko hewani, naomba uzungumze. Sasa huyu Peter alinyanyua mkono alafu kapotea tena. Anyway, MB zimeisha. Haya, endelea Peter sasa.
Nipo. Okay, asante sana Bwana Alphonse. Kwa kweli nimefurahi ni mara ya kwanza kujoin kipindi kama hiki.
Endelea, tunakusikia.
Ndiyo.
Endelea, tunakusikia.
Nafurahi sana kujoin katika kipindi hiki na nimejifunza mengi. Lakini kitu ambacho nimeweza kukiona zaidi mimi, Nimeamini kwamba hakuna njia ambayo inaonekana ni njia isipokuwa ni mtu wa kwanza lazima apite na kuonyesha hii ni njia. Hiyo inaonyesha ni kwamba ni jinsi gani vijana tunahitaji kuonyesha vitu vile ambavyo havitoweza kuja kuone, ambavyo hamna mtu mwingine aliyeweza kufikiria kwamba tunaweza tukafanya vitu kama hivi. Sasa wengi tumekuwa tunafikiria vile vitu vilivyokwisha kufanyika kwamba fani alifanya hivi, labda aliimba mziki na mimi niimbe mziki. Lakini kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa ufikirie nje ya wale wengine wanavyofikiria. Na ndio maana kuna mkufunzi mmoja alifundisha kitu akasema kwamba ukienda katika makaburi ndio sehemu pekee ambayo ni tajiri duniani. Sababu gani? Watu wamekufa na fikra zao, watu wamekufa na maono yao, watu wamekufa na mipango yao. Lakini sasa leo hii ni lazima mtu ujitoe na ufanye mambo yale unayotakiwa kufanya kwa wakati kabla hata ya kufa, ili usife na ndoto zako, ili uishi ndoto zako. Mimi nafikiri vijana ni wakati sasa tunaweza tukabadilika na kufanya yale tunayoyataka, sababu kuna utofauti wa kufanya yale unayoyataka na kufanya yale uliyoyapata. Sasa wengi tunafanya vile tulivyovipata, sababu tu ni mwalimu, mtu unafanya ualimu sababu umepata ualimu. Lakini kuna vingine unaweza kufanya vile unavyovitaka wewe kwenye maisha yako. Kwa mfano kama mimi Peter, nahitaji kufanya nini katika maisha yangu mimi, na sio kufanya kile nilichokipata mimi kwa ajili ya maisha yangu mimi. Kumbe natakiwa nifanye yale nayoyataka mimi kuyafanya katika maisha yangu. Kwa upande wangu ni hayo tu, asante sana.
Haya, asante sana Bwana Peter Uvula. Nakuja kwako, naitwa nani huyu? Kuja huku chini. Kuna Rashida Hamed. Rashida Hamed, uko hewani? Rashida.
Mimi nilikuwa na halo.
Ndio, endelea, tunakusikia.
Mimi kwanza nashukuru kwa kipindi cha leo, maana nimeelewa vizuri sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama pale alipokuwa anasema wadogo namba 3, sijui tajiri ule mkubwa aliogundua Facebook, kijana mdogo na miaka 22 kafanya mambo makubwa. Kwa hiyo naamini kama wewe mwenyewe utakavyojiendeleza na mawazo yako ulioona mawazo yako uliopanga, kama vile umeamua kufanya kitu chako usikate tamaa. Na ndio maana ukaona watu wengine wanapofikiria mawazo yao wanaishia wakati ni kutokuwa na kujiamini, lakini utakapoweka nia na kujiamini, naamini utafanya kitu ambacho ni kikubwa na wengine watafuata nyuma. Mimi mawazo yangu ni hayo tu kwa leo.
Haya, asante Rashida, asante kwa kuwa na sisi. Nakuja huku wengine, mnaomba mnisaidie mnyanyue mikono mapema basi ili nisihangaike hangaike sana. Kuna mtu unaitwa Kioko, tafuta wewe unaitwa Kioko nani? Kioko Ndai. Kioko Ndai, karibu kwenye kipindi. Tunaomba mchango wako Kioko. Kioko, tunaomba mchango.
Unanisikia? Hapo unanisikia?
Endelea. Endelea, tunakusikia.
Asante. Kwa mimi nashukuru kwa sababu kwa kipindi hiki nimeweza kujifunza mengi sana. Maana kuna kitu umekizungumza kile ambacho kwa mfano vijana wengi tunakikosa, attention span. Yaani inaonekana imepungua kwa kiasi ambacho ni kikubwa sana. Tumekuwa hatuna ule uwezo wa kufocus kufanya kitu kwa wakati. Unaweza ukakuta mtu alikuwa na nia ya kufanya kitu fulani kikaingia kingine, kwa sababu sasa hivi upatikanaji wa taarifa zimekuwa tunapata vitu vingi sana kwa sababu hii ya teknolojia ilivyokuwa. Lakini yani ule kuitumia teknolojia tumeshindwa wakati mwingine kuitumia kwa nia nzuri. Unakuta unatafuta kitu kizuri sawa, lakini unakuta ile kufocus sasa, nifanye kipi kati ya vingi na vitu ambavyo pengine hata mtu unakuta hujakusudia ukifanya. Mimi ndo hicho tu ambacho kwa kweli nimeona kimenivutia sana katika kipindi cha leo.
Okay, napenda kukushukuru kwa kutoa muda wako kwa ajili ya kutufundisha na kutuelekeza ni jinsi gani tunaweza kufanya ili
Tuweze kutoka katika maisha yetu, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini ningependa kuchangia kwa kusema kwamba kwa maisha ambayo tuko sasa hivi au kwa dunia ambayo tupo sasa hivi, hatuna jinsi ya kuikwepa teknolojia. Lazima teknolojia ipo na kila kitu tunachokifanya teknolojia lazima inahusika. Kwa hiyo ni wakati wetu mwafaka kutumia teknolojia vizuri ili iweze kutusaidia kuweza kufikia vile vitu ambavyo tunavitamani au tunavihitaji katika maisha yetu haya. Lakini pia kingine, lazima sisi wenyewe tujitambue. Kila mmoja ana talenti yake na kila mmoja akatumia talenti yake vizuri. Nadhani kama sisi ambao tupo kwenye kipindi wote tukaamua kila mmoja kutumia talenti yake vizuri, itasaidia kuibadilisha nchi yetu ya Tanzania na tutakuwa na maendeleo sana. Kwa hiyo tutumie talenti yetu vizuri na pia teknolojia tutumie vizuri. Lakini zaidi ya hapo ni focus. Wakati tunapokuwa tunafanya vitu vyote vya hapa tuwe na focus. Sio unafanya kitu hiki mara umeacha, umeingia hiki mara umeacha, havitatufikisha kule tunapotaka kwenda.
Kipindi. Nashukuru sana kwa kipindi na nimejifunza vitu vingi, lakini kitu ambacho nimeweza kukipata ni kwamba umeweza kugusa katika rika lote, umegusa kwa vijana na ukagusa kwa wazee. Kwa hiyo na mimi kitu ambacho nikajifunza kwamba kila kitu ambacho utakachokihitaji kwa muda wote ule ambao ukitaka kitatokea kabisa. Kwa hiyo ukajaribu kutoa na mfano yule aliyekuwa kwa rais wa South Africa Mandela alifungwa miaka 20 na ngapi hiyo, lakini bado akaja akaibuka tena kuwa rais. Na ukagusa tena vijana na miaka 19, lakini wameweza kufanya vitu vingi sana. Kwa hiyo na kwa sasa hivi umejaribu kugusa vitu vingi na nimejifunza kweli vya kutosha sasa kwamba hamna kitu ambacho kitakachoweza, kuna challenge ambayo mtu itakayomtokea alafu ikamuondoa kwenye focus yake kama alikuwa ameshaamua kufocus na kitu ambacho anachokihitaji. Kwa hiyo kwa yale ambayo nimeweza kuyapata kwa siku ya leo ni kwamba hamna kitu ambacho kitakacho kuondoa kwa kile kitu utakachokuwa unakihitaji. Asante sana na nashukuru sana.
Haya, huyo ni Joseph Kazimiri. Nakuja kwako Bwana Ferdinand, naona umenyanyua mkono sasa.
Kama wenzangu waliotangulia kusema, kimsingi tunaishi katika wakati mzuri sana wa teknolojia. Yaani mambo yamerahisishwa sana. Sasa urahisi haupo katika kupika chakula kama alivyotolea mfano Zura na vitu, lakini pia hata katika kufanya biashara zetu. Nitolee mfano wa nisisitize Profesa Zeni Paul Pizza aliwahi katika kitabu chake cha Unlimited Wealth alisema sasa hivi ukitaka kutengeneza wealth ni sawasawa na physical times technology. Physical maana yake ni wewe. Sasa ni kwa namna gani unatumia technology katika kile ambacho unakifanya. Sasa ni muhimu sana katika kila tunachokifanya kushirikisha teknolojia. Kama unafanya kitu chochote ambacho kimsingi haitegemei teknolojia, nadhani utakuwa nje ya biashara muda si mrefu. Na walio wengi tunapoongelea teknolojia hapa, mtu anafikiria kutumia simu, kutumia kompyuta. Teknolojia tunayozungumzia mara nyingi ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo swala la msingi ni kujifunza, lakini pia ujitafute wewe mwenyewe kama pia uko passionate pia kutumia teknolojia. Maana watu wengine wanasikia watu wanasema teknolojia teknolojia, lakini kumbe yeye sio passion yake, si kitu ambacho anaweza akakitolea jasho na kuvumilia pia, kwa sababu si kitu ambacho kinatokea kwa siku moja, kinahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Na kimsingi katika teknolojia ni kwamba ni sehemu ambapo tunapoteza sana hususan hela katika kujaribu. Kumbuka ni kitu ambacho mara nyingi hata havifundishwi shuleni.
Na kwa mujibu, kwa mfano kama unapoitumia katika kufanya biashara, hakuna chuo chochote ambacho kinafundisha ni kwa namna gani utatumia hizi teknolojia kuweza kufanya biashara zako. Kwa hiyo ni lazima ununue kozi, lakini pia kujifunza namna ya kutumia vitu. Kuna software mbalimbali ambazo zinaweza zikakusaidia mtu kutangaza biashara zako na vitu kama hivyo. Sasa uwe tayari, usipoteze kwa mara moja pia ukakata tamaa ukahisi labda ni kitu ambacho hakifanyi kazi. Wataalamu hasa ambao wamebobea wanasema itakuchukua saa nyingine kati ya $500 mpaka hata $5,000 kuja kuanza kuona matokeo yake. Lakini uzuri ni kwamba yakishaanza kuja sasa, unasahau hizo shida ambazo umezipitia. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa na changamoto zake, na moja ya changamoto katika teknolojia ndio hivyo, inabidi ujifunze sana. Saa nyingine utajinyima usingizi na vitu kama hivyo, lakini pia utapoteza hata hela katika mchakato wenyewe. Kwa hiyo tusikate tamaa, yani ni kujifunza, kujifunza, kujifunza. Of course technology ndio future ya biashara, ndio future ya maisha tunayoishi kwa sasa. Kwa hiyo ni kutokukata tamaa, kuongeza jitihada zaidi katika kujifunza ni kwa namna gani. Mr. Chilato hapo nadhani ameelezea kwa uzuri zaidi ni kwa namna gani sasa inakuwa watu wanaoitumia pia ni kwamba wanaweza kufanikiwa kwa namna gani. Kwa hiyo nadhani tunaweza tukachukua mifano hiyo pia na sisi tukaweza kufika huko tunapotaka kwenda huko. Asanteni.
Okay, asante.
Lakini pia kwa sababu tuko kwenye utandawazi sasa hivi, nimeona kwamba kila mtu ndio kama atakuwa na kitu cha kufanya, lakini ni vyema tukashirikisha wenzetu kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Lakini pia tufahamu kwamba mitandao ya kijamii kuitumia na kwenyewe wanatakiwa tuwe na profession, tuwe tuna namna nzuri ya kuitumia hiyo mitandao ya kijamii. Tunajifunza namna gani ya kufikisha taarifa kwa hao watu ambao wanatuzunguka, kwa mfano kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, WhatsApp na kadhalika. Kwa hiyo ni maoni yangu ni kwamba kama tuna ambacho tunakifanya, tuwe tunakifikisha kwa njia sahihi kwa watu ambao wachangiaji wengi naamini wameongea vitu vingi sana.
Haya, tumekusikia bwana. Haya, nakuja kwako Rofidi, si ndo jina gani? Hamjasajili hizi simu zenu, Makonda hajakuona nini? Wewe Rofidi, haya zungumza.
Halo,
Ndio.
Ninashukuru sana. Jina langu ni Lawrence Ferdinand Sanga. Sema nimeandika kwa kifupi kidogo. Mimi ni mgeni humu ndani, japokuwa leo ni kama siku yangu ya pili nahudhuria humu ndani, lakini tangu nimeanza kuhudhuria naweza kuona mabadiliko fulani nayaona kwa kusikiliza pointi za wenzangu, mambo aliyoyapitia na magumu mengine pia, na jinsi ya kuvumilia kwenye mambo tunayoyafanya. Kimsingi ambacho naweza nikatoa pointi kwa leo ni kwamba kwa wakati tuliopo na tunakoelekea pia tunahitaji tuwe ni watu ambao ni wabunifu sana na watu ambao ni wavumilivu katika mambo mbalimbali. Katika kitu ambacho chochote kile ambacho mtu atakuwa anakifanya, sisi kama vijana tunaotegemea huko mbeleni, katika kila kitu chochote ambacho tutakuwa tunakifanya ili labda tujipatie kipato au ili tuweze kuwa successful, tukae tukijua kuwa haiwezi kawa rahisi. Lazima tu tutapitia mambo mbalimbali, tutakatishwa tamaa na mambo kama hayo, lakini tutakiwe tukae tukijua kuwa muda mwingine obstacles tunazozipitia katika mambo, katika kazi zetu tunazohangaika nazo zinakuwa ni obstacles ambazo zinatufundisha vitu fulani, na huenda ukivumilia zaidi zinaweza zikakupeleka kwenye next level ambayo inaweza ikawa ni level nzuri kuliko ambapo ulikuwepo. Kwa hiyo tuwe ni watu wa kujifunza kutokana na yale ambayo tunakutana nao. Ugumu, unapokutana na kitu na ugumu wote wa jambo, usikimbie, jaribu kupenetrate kwenye hilo eneo. Ukikutana na ukuta, penetrate through that area, then uangalie mbele. Asanteni kwa machache hayo.
Na bado tupo pamoja, naendelea kuwasikia.
Asante sana, asante sana kwa nice meeting. Nachotaka kuongeza mimi au mchango wangu ni kwamba vijana tukubali kubadilika, tukubali kubadilika kuendana na nyakati. Nyakati zinabadilika na sisi tubadilike, kwa sababu wanasema hatuwezi kusolve matatizo tukiwa kwenye the same level ambapo tulia create. Kwa lazima tubadilike, na tunapoamua kubadilika tukaamua kufanya kitu tukifanye serious, tusikifanye kama hobby. Unajua kuna watu wanafanya kitu kama hobby. Tufanye serious ili mambo yabadilike, na tukubali kufikiria zaidi, to think big, tufikirie zaidi ya maisha ambayo tuko nayo, tusiridhike na kipato ambacho au mshahara mtu ambao anatengeneza. We have to think big. Na tukubali pia kusoma vitabu. Kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa namuuliza kwamba kama na utaratibu wa kusoma vitabu, yeye akaniambia anasoma kitabu ili kutafuta usingizi. Kwa hiyo yani unaona akiwa anatafuta usingizi ndo anatafuta kitabu cha kusoma ili kimletee usingizi. Sasa inabidi tubadilike, tuondokane na hiyo mitazamo, tusome vitabu ili tuongezee knowledge, tuweze kufanya vitu vikubwa zaidi, kwa sababu mimi naamini kila mtu ana potential ya kubadilisha maisha yake, ya kutaka kuwa pale anapotaka kufika. Kwa hiyo as vijana tukibadilika, tukaamua ku take things serious, na naamini kila kitu kitabadilika. Kwa hiyo nishukuru kwa mchango wangu, mchango wangu ndo huo, labda niwapishe watu wengine pia waweze kuchangia. Shukrani.
Haya, asante bwana Chris. Nakuja bwana Hilfred Gama, una mchango wowote? Hilfred Gama. Halo Hilfred Gama, una mchango wowote?
Okay, hello, asante sana kwanza kwa kipindi, nashukuru sana na ninaamini kabisa tangu yule aliyoanza mwanzo kipindi mpaka kufikia sasa kuna mengi ameweza kujifunza. Ila kikubwa ninachoweza kukisema ni kwamba kwa sababu kipindi kimejieleza vizuri sana, umetufundisha mambo mengi ya msingi kama vijana. Okay, hello, asante sana kwanza kwa kipindi, nashukuru sana na ninaamini kabisa tangu yule aliyoanza mwanzo kipindi mpaka kufikia sasa kuna mengi ameweza kujifunza. Ila kikubwa ninachoweza kukisema ni kwamba kwa sababu kipindi kimejieleza vizuri sana, umetufundisha mambo mengi ya msingi kama vijana yanatakiwa tujenge sana. Umezungumza masuala ya kujitambua, sana sana kujitambua, na mtu kama umesikiza vizuri na unaweza kujua kwamba kumbe kwa situation uko nayo kwa sasa kwenye maisha haina sababu kulalamikia familia yako, wazazi wako, wala shule uliyosoma, wala mazingira unayoishi. Swala ni kuamua tu, na kama utafanyia kazi haya mafunzo ambayo tunayapata kwenye vipindi kama sasa hivi itakuwa ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo kitu chochote ili kiweze kufika mbali au kufika kule ambako unahitaji kufikia katika swala nzima la mafanikio, ni lazima ukubali kubadilika. Sasa kwenye transformation hapa inakuwa ni shida kidogo, lazima discipline iwepo pia. Lakini umekuja umezungumza masuala ya technology. Yes, teknolojia tumeona na kama sasa hivi tunafanya vipindi online usiku. Zamani hicho kitu kwa hakipo. Kwa hiyo yote ni maendeleo ya teknolojia. Kwa hiyo lazima ifike kipindi unaposikia habari za teknolojia mtu uwe tayari kubadilika, kwa sababu ndo dunia inakoelekea sasa. Na kuna umekuja kuzungumza masuala ya kuwa na financial freedom na time freedom. Ni vitu ambavyo vinawezekana, lakini sio kwa kufikiria vitu simple simple. Lazima ufikirie kuvifanya vitu ambavyo hata kwenye jamii yako hawajawahi kuvifikiria wala kuviona. Kwa hiyo wakati unaanza kuvifanya lazima kuna watu watakudharau, watakushangaa. Ndio umezungumzia pale focus na commitment. Kwa hiyo ukisema ufanye vitu ambavyo jamii yako imezoea kuviona au familia yako imezoea kuviona, huwezi kufika kokote. Kwa hiyo lazima uje ufanye vitu ambavyo vitahitaji kwanza discipline, lakini na focus ya kutosha. Na ulizungumzia vizuri sana swala la commitment. Kwa hiyo yote sasa kama vijana yanatusaidia sana, yanatujenga sana. Kwa hiyo swala ni kwenda kuifanyia tu kazi hivi ambavyo tumeweza kujifunza katika usiku huu wa leo, na pia tuweze kushirikisha wengine huko mtaani, kwa sababu wako watu wengi ambao wanafikiri kwamba walipofikiri ndio wamefika mwisho, lakini wanapopata vipindi kama hivi watu vinawainua tena. Tumepata shuhuda mbili tatu tukisikia watu wakisema watu wameanza kuvizuia hivi vipindi, wanaona kuna mabadiliko. Leo ni mara ya pili mtu ameingia, lakini anaona kabisa kuna vitu, anaona mwanga mbele yake. Kwa hiyo yote hii ni blessing. So all in all, me I can say thank you very much, Mr. Chilato.
Kuna baadhi yenu mmeshindwa kuzungumza. Wewe ulioko Songea tumeshindwa kukupata, Bwana Ferdinand tumeshindwa kukupata pia. Wengine wote hapa, Bwana Alfani Mbega pia network imekuwa ni shida, kwa hatukusikii vizuri. Kwa hiyo naomba tuiane radhi hapo. Tadei tumeshindwa kukupata kabisa. Mwingine ana Tecno yeye akashindwa kabisa kuzungumza. Kwa hiyo kwa wale mliochangia ni washukuru, na imani sasa mmepata chochote. Swala ni kwenda kufanya action. Msisahau hayo maneno amekumbusheni huyu Bwana Rusabara kwamba swala sio kuwa kwenye Facebook au Instagram kwamba umecheki message na nini, unaitumiaje hii teknolojia kufanya shughuli zako kurahisishie. Baadaye kukaa unajibu email, technology ijibu yenyewe huko. Tengeneza system ambayo inajibu email yenyewe, inawachuja watu wenyewe. Hiyo ndio anayoizungumza hiyo, kwamba unapochukua wewe physically ukajumulisha na technology, basi you see the success huko. Kwa hiyo swala sio kuwa na email, niko Instagram nimerusha picha. Tengeneza system ambayo uko Facebook watu wanajibiwa automatically, si wapi wanajibiwa automatically, vitu vyote vinaenda vyenyewe. That's how it works. Wanataka kujifunza, wana click hapo, wanaenda, inawapeleka stage kwa stage. Kwa hiyo unakuwa unafanya vitu vingine vya maana, badala ya kutwa nzima unabaki kujibu, unajibu, unajibu, utachanganyikiwa. Okay? Utajibu email moja kama unadili na mtu mmoja, lakini una watu lukuku unadili nao kwa siku inakuwa shida. Kwa hiyo ndio vitu anavyovizungumza hapo. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa bado ya kujichallenge sisi wenyewe na kutake advantage what is there for us. Kwa hiyo nadhani mmesikiliza vitu ambavyo vinafanya disruption katika dunia. Mwashauri hawa ambao bado wanatafuta vyeti, si wanatafuta kazi, si wanatafuta waume wa kuwaoa. Just be somebody who can be loved. Kama muoaji yupo atakuja, hajakuwepo maisha yanaendelea. Kwa hiyo niwashukuru wote mlioshiriki na imani mmejifunza mawili matatu, you will take action. Kwa hiyo niwatakie mafanikio and see you on the top. Takia usiku mwema, tutaonana siku nyingine. Good night.